Wa Kenya, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhuru. Siku ya leo sina furaha hata kidogo. Ni kwa sababu ya vile tunapelekwa na hii government ya KK regime zigzag. Kwa nini nasema hivyo? Juzi juzi watu walikuwa wananipigia from Central simu, wananiambia, "Uhuru, hakuna vile unaweza tutetea mambo ya mbolea juu wenye tuliweka hapo walifungwa mdomo na huyu mwenye anaitwa Ruto." Nikawaambia sasa, kama Baba Raila Amolo Odinga alikuwa amemuonyesha njia mzuri ya kuprotest, na nikamwambia vizuri sana, kama tunge protest like 3 days kila siku, magari iwekwe kando, kila kitu iwekwe kando, God one, huyu Mungu tungemtoa asubuhi na mapema. Nyinyi sijui kulienda aje. Nimwambieni watu wa Central, poleni. Hata kwingine kama Nakuru walikuwa wanasema kuna fertilizer walipewa. Mahindi ikifika tu kiwango ya kutoa hii kitu ya iko juu inakataa na inakufa. Niseme hivi, kuna mtu Rift Valley nilimwambia, enda unifanyie research, uniambie mahindi ya huko inafanya nini, kama ni chakula za ng'ombe zinafanya nini. Nikakuja kugundua kama kuna watu wanachezwa sana ni watu wa Mount Kenya, wenye tu walikuwa naiba Ruto, wanasema hawapangwingwi, hasara atawale dynasty aende Ishaweli, naye mwenye anaitwa Baba Raila Amolo Odinga walikuwa wanamwambia aje, watamweka kwa wheelbarrow, ikienda ikipiga tu hazard mpaka Bondo. Nimwambie watu wangu, si kuzuri. Let me tell you, imefika wakati tunakosa kicheko, tumekosa la kusema. Mimi kama Uhuru, na kama haki God one, mungechagua watu kama Wamuchomba, God one wenye wanasimama kidete na hii government ya KK regime, hamungefika hapo. Ruto anajua ile kitu anafanya God one. Rift Valley, na sisemi kwa uongo, mahindi inazaa tatu nne kuja Central, mahindi inazaa nusu, hata inakataa kutoa hiyo mtoto wa the cob itself inakataa. Kwa nini? Juu ile fertilizer Ruto na hii brigade yake imemzingira, wameleta huko Central. God one inawekwa mawe, inawekwa sijui mafi ya punda, sijui mafi ya kuku, yenye hata si mafi ya kuku, inawekwa rangi ili ikae kama ni rangi, ni mafi ya kuku, juu mafi ya kuku ni fertilizer. God one. Na watu kama Rigathi yako hapo, kazi yake tu ni kushinda akiibia watu vile wataleta fertilizer, vile Ruto amedeliver, vile Ruto atamfanyia watu wangu. Mmekosa njia. Kama wa sasa imefika hapa na hakuna kitu Ruto amemfanyia Mount Kenya, mnadhani kuna kitu ingine ama miujiza ingine itatoka juu mkuje mfanyiwe? Na mimi nikiwa Uhuru, si nikiongea ukweli, Rigathi harari akinikimbiza huku akiniambia ninyamaze. Hapana, nitasimama na watu mpaka mwisho wa dunia. God one. Juu Mungu amenipatia hiyo nisimame na watu. Juu kuna watu wengi hawezi wakafika kwenye niko, wakafika kwa platform like this one, waongee 1 2 3, lakini Mungu ameniwezesha. Na sitaki Mungu siku moja aniulize, "Uhuru, juu ulikuwa kwa platform yenye ungetetea watu wako, umefanya nini?" Ichung'wah, juu mlinyamazishwa na hamwezi mkakosoa Ruto. And that's why I wish God one, sita nyamaza kusema, I wish mngeonyesha Ruto this is the right way to go. Ruto hangemea pembe vile amemea, God one, kuongea ukweli ya Mungu. Ruto hangekuwa anamtumia kama tissue paper anatupa. Ruto hangekuwa anasaliti Ruto, Rigathi. Nilisikia Rigathi ati unasema ati unataka kukuja kuomba msamaha kwa familia. Sasa ndio umejua God one. Na kutoka kitabu nilikuwa nakwambia, oi Rigathi, si utafute mkiwa na kina Ichung'wah, Ndindi Nyoro, mnyenyekee na hii brigade ingine yako, mpelekee Uhuru Kenyatta buzi, mchinjie, mpige magoti. Ni kwa sababu kusema I'm sorry sio ujinga, kunyenyekea sio ujinga. Ukakataa. Right now ile vumbi umeona, ile hazard unafanywa hivi na Ruto ndiye imekufanya ukimbilie familia ya Kenyatta. Na nikamwambia hii nchi msidanganywe na watu, without three families haiwezi.
One, na mkisikia nikisema hivyo mnadanganywa ati ni dynasty, mnadanganywa sijui nini. Familia ya Kenyatta family, Odinga family na Moi family, three families. Without those families msidanganywe na mtu. Hata Ruto wafanye nini? Na nikaambia Ruto, hata ulipisha 100% tax, hakuna pahali utapeleka hii nchi. Ukaona kaa ni mzaha. Babangu kitabu alikuwa ananiambia, Naomi, kama mimi babako nitakuwa mwizi, believe me not, hata mkuwe wakubwa mkuje mkuwe nini, mtaiba tu kama mimi. Juu nilimuonyesha kuiba sio baya. Kwa hivyo Ruto, hawa watoto wamekuzingira, wanafanya vile tu unafanya na wanafanya tu vile uliwaonyesha. Na nyinyi mlikuwa mstari wa kwanza, especially you Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro na huyu anaitwa Ichung'wah, mkiambia watu vile mtawafanyia. Good one, malipo tu ni kuwaletea hiyo bolea. Hizo bolea nilisikia hata zingine zimeharibu mchanga ya kwenye wanalima. Mnataka watu wafanye nini? Na last year hiyo kitu nikaongea sana, nikasema haki Ruto ile bolea anapeleka Rift Valley sio the same yenye inapelekwa na huku Central na kwingine. Mkaona tu kana naota, saa hii mnakiona. Na tusiposimama na hii nchi, watu kama sisi akina Wamuchomba, congratulations mama, wewe ni mama bomba. Tusimame na tuseme enough is enough. Hatutaki kunyonywa mpaka damu. Kwa sababu watoto wetu watafanya nini? God one, wewe Rigathi, watoto wako, wewe huna watoto wadogo. Watoto wako wote wako kazi, wanalipwa. Hakuna mtoto wako analala njaa. And that's why huwezi ukasikia kitu. Ruto the same. Ichung'wah, kaa ni wewe uko hapo, ni wewe unajua utamu wa hii government ni nini. And that's why mkiwa na Ndindi Nyoro hamwezi mkaenda muambie Ruto hapana, tunataka hii. Na hamtaki sisi tuambie watu vile kunaenda. Mtaachana na sisi. Na nikamwambia ukweli ya Mungu, muachane na sisi tuishi. Ni kwa sababu nyinyi hakuna mtu alimnyamazisha mkauawa. Muachane tu na sisi. Na nimwambie hivi, Rigathi, ni kwa sababu umeona hakuna mahesabu unafanyiwa ya 2027 na huyu mwenzako Ruto. Usisumbue watu tena. Vile uliwazungusha ukiwaonyesha that familia ya Kenyatta ndio imeona huku. Kwani saa hii ndio umeona haija own Kenya? Saa hii ndio umeona Uhuru Kenyatta hajampoteza? Saa hii ndio umegutuka umeona Uhuru Kenyatta ni nyinyi mlimchokoza. Saa hii ndio umeona Rigathi Godwan. Ni kitu ya maajabu. Na nikakwambia Ruto, mkuwa na Rigathi Godwan 2027 tuko imara. Watu hata kama ni sisi, hata kama ni mimi Uhuru, nitasimama na ni watu niwaambie wanichague nikuwe president. Afadhali mimi nikuwe president kuliko mtu kama Ruto wakiwa na Rigathi Godwan. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu watatufanyia. Na mjue, na nilimwambia vizuri sana, na muwe mnanisikia watu wangu Godwan. Ati Ruto wako hapo tu ashughulikie maisha yake na familia yake. Rigathi the same, Ndindi Nyoro the same. And that's why ningetaka kuambia watu hivi, haki muangalie sana juu Ruto ameangalia hewa juu he is a master of politics. Anaangalia hewa akaona pahali like Central hakuna kura atapata, kwa hivyo hakuna maendeleo ataleta, na hata hakuna mchele na nyama ataleta tena huko. And that's why sasa atatafuta kura like Western na kwingine kwenye hakupata last time vizuri. Na nikimwambia hivyo hamtaki watu wajue ukweli. Rigathi, let me tell you, usilie, na kama utalia ulia ukienda kuomba msamaha ipasavyo kwa familia ya Kenyatta. Na nikakwambia tena Rigathi, kama unataka Mama Ngina akusamehe, unanisikia Rigathi Gachagua? Juu unaambiagwa nikiongea God one. Mimi nikiwa Uhuru, uita mkutano kubwa sana nchi mzima na the whole country, waambie vile kulienda from A to Z, na urudie na capital letters na small letters vile kulienda mpaka wa sasa. Na umwambie, uambie na uambie watu juu watu kama sisi, mimi najua vile the reason why unatafuta familia ya Kenyatta. Uambie ukweli ya Mungu ati saa hii umeonyeshwa kivumbi Na Ruto. Ruto si mtu wa kuaminika. Si mlikuwa mnaambia watu ati Uhuru Kenyatta alisaliti mtoto? Sasa Ruto ndiye mtoto God one. Si mlikuwa mnaambia watu ati Uhuru Kenyatta ako na roho chafu? Sasa hii umejua roho chafu iko na Ruto. Na bado hujasoma God one. Ruto atakuja na move ingine. Na nikakwambia hawezi akakuitikia, hawezi akaitikia mform chama yenu hata mfanye nini. Na nikamwambia kwani nyinyi mnabebagwa aje? Ati anamwambia vujeni chama, mnavuja. Akimwambia kujeni tupeleke fertilizer baya Central, mnapeleka. Na ni wale wale tu walikuwa wanamuimbia. Wale wale tu walikuwa wanasema 1 2 3. Na niongeleshe Mount Kenya again and again. Na hii kitu nasemaga each and every time nikikuja kwa media. God one, Mungu alitupatia wingi wa watu, si maringo. Na kutoa ushuhuda si maringo ama kujionyesha, hapana. Ni kwa sababu Mungu alijua siku itafika a time like this yenye tutajiokoa. Na si time ingine God one, tujiite kwa mkutano watu wangu. Na nikamwambia vizuri sana, mwenye tutasimamisha 2027 bora asikuwe ni Ruto wala Rigathi, ndiye tutachagua God one. Juu hakuna pahali tutaenda na hii government. Na anangojea tu anapimia election ikikaribia. Saa hiyo ndio atakuja ajifanye malaika Mikaeli tena. Sijui Ruto, sijui Rigathi mtakuja mjifanye aje. Na Rigathi yako tu hapo, hataki kuachilia Ruto, hata kama unasema ati familia ya Kenyatta ikusamehe. Na Ruto hawezi akafurahi hata saa hii najua harari akikupangia vile atakufanya juu ya kusema usamehewe na hiyo familia. Juu anatakaga mkae kwa giza miaka nenda miaka rudi ili mgawanyike.